Kwani kuna mtu alipiga comment pale kama Baba Levo anaweza kujaza Mwanza watu wakahudhuria sana, hata tukimpeleka Marekani akafanya tour kuna watu pia watahudhuria kwenye mziki wake.
Yeah, kwa nini wasihudhurie? Na sasa hivi unaona ngoma nazopiga, napiga ngoma ambazo ziko katika level ya kimataifa, international level. That's why umesikia ile hello don't leave me. Ni international level. Sifanyi tena ngoma ambazo ziko katika hizi level za kivirandage, hapana. International, yes.
Sababu ile ngoma imesurprise watu wengi, kumbe Baba Levo anaweza kupiga uzungu akiamua.
Naanza kuamua na sasa hivi nitatoa ngoma tatu na zote ni vizungu vitupu. Yeah.
Sawa, kuna stat umepost Instagram yako, ungeomba kwamba Zuchu pengine angemzalia Diamond, mwanaye angeitwa Levo ili kuendeleza utajiri.
Yes.
Ile statement.
Ili Diamond aitwe Baba Levo. Hiyo sasa ina ubaya gani? Kama angemzalia, kama kweli wanasema ni mtu na mpenzi wake, wakiwa mzagamuo ukiwepo. Kama ni kweli, basi Zuchu afanye chapo. That is, yeah.
Sawa. Hizi story ni za kweli kwamba wawili wana date?
Mimi sijui. Nyie mmesema, sio tu tunaona. Na kama ya, ni kweli, sisi wenyewe tunasema kama ni kweli. Ya, basi hiyo ni jambo la rehema. Au sio bwana? Kama sio kweli, basi nyie mtakuwa mmezusha vitu kwa ukubwa. Yes.
Miongoni mwa interview zako ambazo ulifanya nyuma ulisema kwamba ungekuwa ni Zuchu basi ungekuwa karibu na Diamond.
Mapema.
Sasa hizi statement kama maneno yako yanaanza
Sasa Zuchu kama Zuchu kaamua, kama kweli Zuchu atakuwa ameamua kusogea karibu ya Diamond, atakuwa amefuata ushauri wangu. That is good.
okay.
That is the good idea.
Kwa ametumia fursa vizuri.
Ina ubaya gani? Mimi mpaka sasa hivi sijai kuona huo ubaya ambao mnataka kuonesha kama kuna ukifanya hivi na hivi ni mbaya, ni hivi, ina ubaya gani? Ubaya uko wapi? So sioni ubaya wowote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna story nilisikia leo katika interview moja aliongea Mkubwa Fella, miongoni mwa maneja wakubwa sana, kwamba kuna msanii yuko mbioni kutoka katika record label ya Wasafi.
Yeah. Yes. Yes.
Hizi stories zina kweli kwa Baba Levo?
Wao ni WCB, wao wanaweza kuiongelea zaidi WCB, wanajua ni nini ambavyo kinaendelea ndani ya kampuni yao. Lakini kama kuna msanii anatoka sasa, hiyo ina ubaya gani? Na msanii ambaye alikuwa anasema sema zaidi alikuwa ni Rayvanny. Sasa Rayvanny akitoka ni sawa, kwa sababu kama ameona yeye tayari ameshajijenga anaweza kwenda kuendeleza, ni sawa, ni jukumu lao wao WCB kuinua talent nyingine, kumfanya mtu awe kama Rayvanny. Yeah, that is yes.
Kwamba mtoto amekuwa inabidi ajitegemee pia.
Yeah, that is. So mimi sioni kama kuna ubaya wowote kama Rayvanny akitoka WCB, sioni. Yeah, sioni ubaya wowote. Umeona bana, namshauri Rayvanny kama anatoka atoke kwa amani ili kuwe na peace na nini na nini, aende akatafute riziki zake, it's okay. Yes, yeah.
Sawa, mwanao amefanya wonders sana na amechukua division 1 nzuri sana na ulisema kwamba hatuwezi kutoa zawadi bwana, ni majukumu yake kusoma mtoto.
Yes, ya 9. Yeah, ni kweli na nimezungumza sana hili kwamba mimi na Levo tulikubaliana Levo apate 1 ya 7. Ndio tulikubaliana, sio 1 ya 9. Lakini hata hivyo nimemnunulia laptop kwa sababu nimeona maneno ni mengi na yeye mwenyewe anaona na nini, anasema baba watu wananitetea na kila kitu kwa sababu ni mtata. Kwa hiyo imebidi tumnunulie laptop. Lakini form 4 nimepanga kama atatimiza atapata kuanzia 1 ya 9 kushuka chini, nitampatia kiwanja. Yeah.
Linex ni miongoni mwa watu ambao walishikilia bango, mpe mtoto zawadi bwana, mpongeze kwa kile.
Yes. Yeah, ni kweli.
Ili kama Linex alikuingilia fulani hivi kimtindo.
Hamna, Linex alizungumza vile kwa sababu Linex anaijua familia yangu, anajua kila kitu. Sisi tunatoka mkoa mmoja Kigoma, so he know me. So that is, kwa hiyo mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kwamba pamoja na watu, sio yeye tu peke yake, wengine hata hawakuandika pale, wamekuja inbox wanaongea na nini na nini. So imebidi tu nimpe zawadi level. Yeah.
Sawa. Kuna story nyingi mwaka huu, kuna wasanii mbalimbali wanakaribia kutoka katika record label pale fulani fulani hivi.
Yes.
Kuna record label, kuna msanii alitoka ambaye ni mwana hip hop Country Boy, and of course kuna wengine wako njiani kutoka. Unafikiri record label huwaga zinafeliga wapi mpaka wasanii wanaamua kutoka?
Record label, kwa mfano record label zingine unajikuta zinampromote msanii mmoja ambaye ni mkubwa, wale wengine haziwapi nafasi ya kutosha. That is also bana, ukiangalia hata kwa Kilandage ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye. Hata msanii akitaka kuimba ngoma aimbe na yeye, akitaka kufanya hivi ni yeye. Wanampromote msanii siku mbili, siku ya tatu anamrudisha Kilandage pale. Sasa wasanii wanaona hamna haki na hawapati show, hawapati nini. Wao show nao wanafanyaga show, hawafanyi chochote. So that is ndo that matatizo ndio yanaanzia hapo. Msanii anaona bora aende akajitafutie mwenyewe.
Sawa. Jina la Kilandaga umetumia ni baada ya kuna story ambazo tunazo kwamba kuna msanii ukitaja jina lake basi unaweza usimalize masaa 24 ukakuta jina lako lipo pale mahakamani, kuna kesi umefunguliwa. Ni kweli kuna msanii na waga ukimtaja jina lake ama jina lake ukimface anakuwa anakufungulia kesi?
Wala usijidanganye kwamba ni msanii tu. Mtu yoyote ukimtaja, kama akiona umemtaja katika engo ambayo yeye hajapendezwa, anaweza kukushtaki kwa kutumia jina lake. Mtu yoyote, hata mimi kama nikiona umenitaja katika engo ambayo sio nzuri, so that is, so kwangu mimi is not big deal.
Pengine lakini Harmonize alishafanya hiyo.
Kilandage ni Kilandage. Kilandage tafsiri yake ni kwamba ni mtu ambaye anayumba, hana msimamo.
Okay.
Yes.
Sawa. Mziki umekuwa mgumu sana kwa wasanii ambao walifanya wonders wako wengi mwaka jana, lakini msanii kama Marioo aliweza kukiri kwamba kama ungekuwa kuna tuzo angekuwa ni msanii bora.
Asingechukua tuzo yoyote Marioo. Mimi katika vitu ambavyo nataka nimwambie Marioo, angetokea tuzo 2021 asingechukua tuzo yoyote. Kuna watu wamechapa mangoma kumzidi. Hivi ngoja nikwambie, yeye amesema ni mapiano amechapa. Kuna mtu amechapa mapiano kali kama Harmonize, ile Teacher. Na sasa unalijua kama ni ngoma ni kali. Sasa yeye akisema kama yeye ndo amechapa kuliko wote ni utata. Mimi hata ngoma yake hiyo ambayo ameimba ambayo yeye anaiaminia haiwezi kugusa hata kidogo kwa mapiano ambayo nilitoa ile amapiano mama mapiano kama vipi bobu tetege ai gidi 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 gang gadanga isingegusa. Sasa ni kujipa vyeo ambavyo huna. Ni kujipa vyeo ambavyo huna. Watu wamechapa mangoma 2021. Zingekuwepo tuzo ndo mangoma yangeoneshwa sasa. Kwa sababu unajua watu wakiona ngoma imehiti hiti mwisho mwisho wa mwaka unaona ndo basi ndo yenyewe. Hapana.
So kila Harmonize alifanya wonders katika ngoma ya mapiano ya Teacher.
Yeah, Teacher ni ngoma kali. Mbona mimi naicheza kila siku kwenye kipindi hapa? Mbona tunaipiga kila siku?
Na unaweza kuimba kidogo.
Mbona tunaipiga kila siku? Kwa nini niimbe? Shida yako, umoja shida yako unaharibugi interview kwa sababu unataka kuleta kushindanisha kwamba mimi sisikilizagi ngoma za Harmonize.
Kidogo hata verse. Sikiliza, of course.
Kwa mimi si kwa nini sisikilize? Kwa mimi Harmonize akiimba mimi nisipende. Kwa nini nisipende? Kama ngoma ni kali unaipenda, kama ni ya hovyo unaweka kushoto.
Kama na mambo anasema kwa.
Lakini sasa unataka kufanya kama ndo iwe ndo hoja. Ni hoja gani?
Okay, sawa.
Mtangazaji hauna vyeti?
Sasa sawa. Sasa hivi tumetunikiwa udaktari and of course ulizua gumzo kidogo kwenye mitandao.
Yeah. Yes, yes.
Baba Levo daktari, for how inakuja kama daktari.
Yeah.
Kuna wengine wanasema bana ubaki kule kule kwenye ile style yako ambayo unajiita Cha Pro Max.
Yes.
Hawataki kwenye udaktari. Kuna watu ambao wana hate status yako daktari.
Na ndio maana tumezungumza kwenye ngoma yangu ya Hello, nimesema I believe you can make me fine. Naamini unaweza kunifanya niwe jisikie vizuri, niwe vizuri. So I don't want you to make me cry. Sipendi wewe unifanye mimi nilie. So bana, haters hate me, ask them why. Wenye chuki wananichukia, waulize kwa nini. Show the people how you love your boy. Waonyeshe watu jinsi unavyompenda kijana wako. Watu wanafikiria ile ngoma ni ya mapenzi, ile ngoma ni ya gospel.
Kwamba lugha zimepiga chenga baadhi ya watu.
Hello, Hello ni ngoma ya gospel, ni nyimbo ya dini, namuimbia Mwenyezi Mungu. Simuimbii demu, simuimbii mtu yoyote. Hello ni nyimbo ya dini. Hello, don't leave me, don't leave, usiniache, usiniache alone, peke yangu. Namwimbia Mungu, I believe you can make me fine. Naamini utanifanya nijisikie vizuri. I don't want you to make me cry. Usinifanye nilie. Huyo nimwimbia ni Mungu. Mtu anajiona nini?
Okay, sawa. Kuna watu wamesema status ya udaktari umefutwa. Yaani kwamba imeondoka kabisa. Hao ni haters. Hao watu ambao wanang'ang'ania ile jambo lifutwe kwa Baba Levo sio daktari tena. Embu wa clear the air.
Nilipewa document au sio bana? Kwa ili ifutwe inafutwa na document. That enough. Na mimi hata ukinifuta tayari ushanipa, naendelea hivyo hivyo, ni doctor.
Muendeleza pale pale.
Sasa italifanyaje?
So ile status ya uchawi tunaifuta, tuitumii tena.
Tutatoa.
Okay.
Hata ukijifahamu mmefuta, mimi naendelea pale pale kwenye udaktari.
Okay, sawa. Kuna post moja ulipost kwamba kuna mtu anakuchonganisha na Sheikh Sharif Majini kiasi kwamba kama vijana wanataka utupie makombora mzee wangu.
Yeah. Yeah.
Status ya mtu kukuchonganisha Baba Levo wako unamdefine vipi mtu ambaye anajaribu kukuchonganisha?
Mimi niseme Sheikh Sharif Madina aliongea tu kwa mlengo wake, na mimi niliongea kwa mlengo mzuri, lakini walivyopeleka ukapeleka katika mlengo ambao sio mzuri. So bana, kwa lengo la kutengeneza content na vitu kama hivyo. So all in all, I'm good na mimi sina matatizo naye, aendelee kufanya mambo yake ya utabiri. Mimi na mimi naendelea na maisha yangu. Na this time tumesign deal nyingine na African Casino. So bana, that is the best Princess, African Princess Casino.
Kwa nini makampuni ya mengi ya masuala ya bahati nasibu nasibu hivi wanamuonaga Baba Levo?
Ya gambling. Mambo ya kamari, wanajua Baba Levo kamari anaijua. Kwa hiyo mimi walikuwa nasema oh, hela zake zimeisha kwenye kamari na kila kitu. Ile sasa kamari makasino yanaanza kurudisha zile hela kwa kijana ambayo yamemtengeneza yenyewe.
Sawa, kuna status watu wanasema ile Audi yetu kali ya mwaka 2016 nakumbuka ni A4.
Tulishauza ile. Tumeuza, tumenunua Crown nyeusi.
Na yenyewe tunauza, tunaenda tunanunua kitu kimoja kinaitwa Q7 Audi.
So Baba Levo atukia na gari tunapanda thamani kila kukicha.
Ya, kwa sababu gani sasa? Kwa nani hivi nani nafikiria anaweza kunipangia maisha? Napanda boda boda, napanda na hamna mtu atanipangia maisha. Hela ninazo, nani anaweza kunipangia maisha? Nani anaweza? Ngoja nikuonyeshe hela. Hizi ni nini?
Dola.
Hizi ni USD.
Bwana 100 100.
Hizi ni USD. Hii ni milioni 8. Sawa. Milioni 8 mtu anaweza akashindwa kupanda gari. Mbavu.
Okay, sawa. Swali la mwisho kwako Baba Levo.
Yeah.
Okay, sawa. Kuna mchekeshaji mmoja alisema anaitwa Bitoki. Alisema kwamba akiambia taja wasanii wakali, Baba Levo ni msanii, lakini angekutaja kwenye nafasi ya uchao kwamba umefanya wonders na unastahili kupewa tuzo yako.
Sasa hiyo ina ubaya gani? Mimi si ni chawa.
Unabidi kupewa tuzo yako, anasema.
Hiyo ni mbaya hiyo. Hiyo ni mbaya. Anipe hiyo tuzo yoyote mimi nachukua, uchawa, uhanangwa nachukua.
Okay.
Si hakuna ninachokiacha ndugu yangu. Naomba
Okay, na ile Nigeria Diamond kupokelewa kama mfalme, tunaona ulinzi security kubwa. Tuna defend vipi?
hii Diamond alivyopokelewa Nigeria, amepokelewa kwa ukubwa. Kana kwamba hata wakina Burna Boy wenyewe wako pale pale, hawapokelewagi vile. Hawapatagi nafasi ile. Sisi tunamdharau Diamond hapa kwetu, tunatengeneza mazingira ya kumpambanisha na watu ambao hawako level zake. Lakini watu wa nje wanatuonyesha kama huyu Diamond ni kitu kikubwa, tunapaswa kujivunia Watanzania. That is.
So tumepata muhaho.
Yes, wamepata muhaho, wana haha.
Bana boy. Okay.
Haya.
Okay, sawa. Bana mimi
Ngoja tuwapate mtoto wa kiume muite Levo, kuanzia hapo mwe mnamuita Baba Levo.
umetisha sana.
Levo, wale. Poa Baba Levo.